Niaje, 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 mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Shneda himself na niko hapa kwa ajili ya kuupdate mambo mawili matatu kuhusiana na issue nzima ya kiburudani ambazo tunazo leo kupitia hapa hapa YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. Na leo nataka niruke na story kuhusiana na Vanessa Mdee V Money pamoja na Juma Jux African Boy. Kwa taarifa yako tu kama hujui kuhusiana na Vanessa Mdee, mwanadada huyu alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 1988 katika hospitali ya Mount Meru jijini Arusha. Unaambiwa siku zote nyota njema huonekana asubuhi. Msemo huu ni kama aliuthibitisha Vanessa Mdee mwenyewe, kwani akiwa na miezi 6 tu baada ya kuzaliwa, baba yake mzazi alifanikiwa kupata kazi huko nchini Marekani kwenye jiji la New York City na kuhama na familia yake yote na kuhamia kwenye jiji hilo la kitajiri. Baada ya kukaa Marekani kwa miaka kadhaa, baba yake alihamishwa nchini Ufaransa ambako alikaa kwa miaka kadhaa na baadaye akahamia nchini Kenya ambapo Vanessa Mdee alianza masomo yake nchini humo akiwa na umri wa miaka 13 tu. Mnamo mwaka 2012 Vanessa Mdee V Money alijiunga na B-Hits ambapo safari yake ya muziki ilianzia hapo, huku akishirikishwa kwenye wimbo wa Me and You wa msanii wa Bongo Flava Ommy Dimpoz,
Oh, me and you. Oh, me and you. Just me and you, and you, and you. Oh, me and you.
ambapo katika wimbo huo ulifanikiwa kushinda tuzo za Kilimanjaro Tanzania Music Awards kwa kifupi KTMA kama wimbo bora wa mwaka wa 2013 kupitia tuzo hizo. V Money aliachia wimbo wake wa kwanza wa Closer mwaka 2013 na hadi kufikia mwaka 2015 Vanessa pia alifanikiwa kushinda tuzo ya MTV Base kama msanii bora wa kike wa Afrika Mashariki. Sasa Vanessa Mdee kwenye studio za B-Hits mwaka 2015 alikutana na Juma Jux. Ndiyo safari yao ya mahusiano ilianzia hapo kabla ya kutengana mwaka 2019, ambapo sasa hivi ninavyozungumza na wewe Vanessa Mdee yupo kwenye mahusiano na star wa filamu nchini Marekani ambaye pia ana asili ya nchini Nigeria, Rotimi, na anaenda kama Mama Roti. Vanessa Mdee na Jux ni moja kati ya kapo za mastaa Bongo zilizotikisa sana. Kwani kila walipokuwa wanatokea kwenye tukio lolote linalohusisha mastaa basi wanawaka wao tu. Huku kwenye posti za Instagram kila mmoja alikuwa na mposti mwenzake kwa kuonyeshana upendo, na hakuna kijana yoyote ambaye anabisha kuhusiana na kapo hii kuwa na ushawishi kwake. Kama unavyoona hapo kwenye picha ambavyo namna Jux na Vanessa walivyopendezana, hakuna mtu aliyewaza kama watakuja kuachana. Kwa wakati huo lazima jibu litakuwa hapana. Maana hawakuwa na maskendo ya kusalitiana, maana kila mmoja alimheshimu mwenzake. Nyie hawa jamaa walijua kutukomesha ise. Sasa huko kwenye comment za wanazengo ndo zikiwa na makopakopa mengi ya kuwasifia. Sasa unakumbuka mwaka 2018 Vanessa Mdee alivyozindua albamu yake ya Money Monday pale Mlimani City. Sasa Jux alichelewa kidogo kufika, basi mwanadada huyo akawa hana raha. Hata alipoulizwa kuhusu Jux yuko wapi, alikuwa anashikwa na kigumizi.
Jux yuko wapi kwanza?
I don't know. Sijui.
Yaani hii inamaanisha jinsi gani hawa watu walivyojua kupendana. Yaani walipendana sana, sio kupendana tu. Na mwaka 2016 Jux na Vanessa Mdee walikatakiwa mashabiki zao walioipenda kapo hiyo baada ya kutoa wimbo wa pamoja ulioitwa Juu, huku kila mmoja akionyesha furaha yake baada ya wimbo huo kuachiwa. Mwaka 2017 zilianza zile tetesi za wawili hao kuwa wameachana, na kila mmoja akiwa haamini, wengi wao wakiamini ni kiki na imetengenezwa. Lakini wawili hao walikaa kimya mpaka pale walipojitokeza kwenye tamasha moja hapa nchini na Jux kupanda jukwaani na kumpigia magoti Vanessa Mdee kama ishara ya kumwomba msamaha. Kila mtu alibaki na mdomo wazi kutoamini kinachotokea na kuacha gumzo kwenye mitandao ya kijamii kiasi ambacho watu wengi wakidhani kifuatacho kwa wawili hao ni ndoa. Mwaka 2018 Jux na Vanessa Mdee walizindua tour yao In Love and Money Tour ambayo ilifanyika baadhi ya mikoa ya hapa nchini Tanzania kabla ya wawili hao kuachana rasmi mwaka 2019. Story ya Jux na Vanessa kuachana zilianza kusambaa mwaka 2019, lakini si Vanessa wala Jux aliyeweka wazi kuachana kwao mpaka pale V Money kumposti mpenzi wake wa sasa ambaye ni star wa filamu nchini Marekani Rotimi, huku akizua gumzo kwa Watanzania wengi wakiamini kwamba kuna project wanafanya, lakini baadaye ilionekana kwamba kweli wawili hao wapo kwenye mahusiano.
Stiff wear. Woo! Stiff wear.
Baada ya tukio hilo, Jux alijibu mapigo kumposti mpenzi wake Naika, huku akimposti kwa mara ya kwanza kwenye peji yake ya Instagram, kitendo ambacho watu wengi waliona kama Jux amepanic hivi kumposti huyo mtoto Naika kwenye peji yake. Mahusiano ya Jux na Naika hayakudumu kwa muda mrefu. Baada ya miezi kadhaa waliachana, huku Vanessa Mdee akionekana akiwa na mpenzi wake Rotimi nchini Marekani, ambapo Vimani amehamia kwa sasa nchini humo. Siku za hivi karibuni Jux ameonekana kumposti mwanamke kwenye peji yake ya Instagram ambaye huwa anamziba sura ili watu wasimjue. Na wakati huo Vanessa yeye yuko bize kumfundisha mpenzi wake Rotimi lugha ya Kiswahili ili aweze kuongea naye vizuri lugha hiyo na asipate tabu siku atapokuja kumtambulisha kwenye ardhi ya Tanzania. Inaonyesha wazi kwamba kitendo cha Juma Jux kumziba uso mwanamke wake mpya ambaye huwa anamposti mara kwa mara kwenye Instagram yake ni kama kitendo cha kumkomoa mwanadada Vanessa Mdee. Lakini Vanessa Mdee mwenyewe haonyeshi kama anateseka wala kutetereka, huku ndio kwanza akiwa bize kumposti mpenzi wake Rotimi mara kwa mara na caption zile za kimahaba na caption zile kama za wapenzi na vitu kama hivyo. Comment nyingi za wanazengo zimeonekana kumsema Jux kuwa anajitesa mwenyewe kwa kumziba uso mwanamke wake huyo, huku wengine wakienda mbali zaidi kwa kusema utateseka sana mwaka huu kwa kitendo hichi cha kumficha huyu mwanamke ambaye anamposti zaidi kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na wanazengo wamechukulia kwamba ni kama ndo mpenzi wake mpya na Juma Jux. Sasa swali linakuja, kati ya Vanessa Mdee na Juma Jux ni nani ambaye anaumia sana kwenye mahusiano mwenzake? Au na wewe pia unatamani penzi lao lirudiwe? Sasa pointi ya msingi, kama umeelewa historia, achia comment yako hapo chini kuhusiana na hii couple iliyokuwa ina trend kati ya Vanessa Mdee na Juma Jux. Alafu sisi tutakuja kuzisoma baadaye. Mimi naitwa Shneda himself and I'm out kwa sasa. Big shout ziende kwa Willy ambaye amesababisha huu mchongo kuruka leo hewani kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV.